Mimi ni Teofili Mkwata, ni mwakilishi wa familia ya Rafael. Huyu mtoto alipotea Jumapili mida ya saa 11:30. Aliondoka nyumbani akienda kuandaa nguo zake za shule kesho kwa fundi. Kuanzia hapo hakurudi. Tukachukua hatua zote za kiserikali, tukaenda tukaripoti polisi, wakatupa arabi. Tukaanza kutafuta kuanzia hiyo Jumapili, Jumatatu mpaka tulipompata siku ya Ijumaa jioni akiwa amefariki. Kama familia, ili swala tumelikabidhi serikali wafanye mambo ya nani, shughuli zao. Jeshi la polisi ndio watakaotupa jibu. Hilo tatizo la pete lilikuwepo, lakini mtoto alikataa kwamba yeye hajachukua pete. Na sisi tulipoenda kuongea na ile familia walisema pete ilikuwa ya kawaida tu na sisi tulishaachana nayo. Kwa hiyo sisi tukaikabidhi serikali. Nafikiri wale jamaa wameshikiliwa na vyombo vya dola. Fika hapa waliambiwa kwamba mtoto hajui lolote kuhusu pete, wakawa wameondoka.
Tukasema kuna kijana ambaye alimuona, huyu kijana anasoma naye shule darasa moja. Ametusaidia kwamba mtoto hakuenda center barabara. Alivuka hapa, alikuwa naye na kaongea naye akavuka kwenda upande mwingine. Sasa ni mambo mengi ndio nasema labda upelelezi utatuonyesha kitu gani kilichotokea hapo. Tukamuuliza tauli alipa lift ya bajaji, wakasema bajaji ni ya nyumbani, bajaji ni ya familia. Ulimwacha wapi? Kama ulimpa lift kwenda center, kwenda kushona nguo, ulimteremshia wapi? Kwa nini hukumfikisha center? Bado mtoto mdogo na nilikuwa ni jioni. Kwa nini hukumfikisha center kule mahali ambako alikuwa anataka kwenda kushona nguo? Na alikuwa anashona nguo kwa nani? Ndio mambo ambayo sisi tunajiuliza na upelelezi utatuonyesha ni kitu gani kilichotokea.
Serikali iliangalie hili tena kwa macho, sio kwa macho ya kibinadamu, kwa macho ya ndani. Tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni. Mungu afanye kazi yake, asituache tunateseka wakina mama. Kaenda mocho nikasema nimuone Johnson, japo nilimwangalia kwenye picha, lakini nilipofungua pale mocho nilikuta amewekwa kwenye mfuko. Niliumia sana, nilisema neno moja, nikasema Mungu mlaze mahali pema peponi, roho yake uipokee tu, huyu ni malaika, alikuwa hajatenda dhambi.
Sababu ni mtoto mdogo ambaye alikuwa anajiandaa na elimu yake ya msingi kuhitimu darasa la 7, lakini kwa kweli kwa hiki kilichotokea, ni mtoto ambaye alikuwa ni mdogo sana, anahitaji ndoto zake zitimie. Wazazi walikuwa wanamsomesha. Ni mtoto ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu kwa wanafunzi wenzake, hakuwa mtoto mkorofi. Kwa kweli nilipopata hilo tukio nilisikitika sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa niaba ya shule ya msingi Buhalahala tunasikitika sana kwa tukio hili. Mtoto amepotea nyumbani kwao, anakuja kupatikana mtoto amefariki. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye taaluma yake ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu juzi kati tu hapo amemaliza kufanya mtihani wa moko mkoa na mahudhurio yake ya shuleni yalikuwa ni mazuri sana.
Kama kanisa, kuhusiana na mambo ya ukatili wa watoto, tunaunganisha moja kwa moja na kulegea au kushuka kwa watu kushika mafundisho ya kanisa, watu kushika mafundisho ya imani. Kiini cha mafundisho ya kanisa, mafundisho ya Yesu Kristo ni upendo, kumpenda Mungu na jirani. Amri kuu ya mapendo inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Na Mtakatifu Yohane pia anaelezea kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu. Changamoto inayojitokeza katika nyakati za sasa hivi ni swala la watu kuto kumjua Mungu. Na kuto kumjua Mungu kunawafanya sasa waendelee kushiriki mambo ya giza au mambo mengineo, imani zinazowaaminisha kwamba pengine wakifanya mauaji ya namna hiyo wanaweza wakapata vitu fulani wanavyovihitaji hapa duniani. Jamii ikipokea imani aliyotuletea Bwana wetu Yesu Kristo kwa kushika amri ya upendo, kumpenda Mungu na jirani. Huwezi ukampenda Mungu ukatenda kitendo cha ukatili kwa mwanadamu mwenzako. Huwezi ukampenda jirani ukamgeuka huyo ukamuua, ukamtendea ukatili. Wakristo na jamii nzima tunaalikwa tumjue Mungu, tunaalikwa tumpende Mungu.